Ujugu hapa. Nashukuru sana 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 sana. Mwenyezi Mungu yuko pamoja na sisi wote, vijana tuendelee kupambana. Nimepambana kwa kidogo hichi ambacho nimebarikiwa na Mwenyezi Mungu. Nimeweza na mimi kuwashika hapa, kuna vijana unajua watakopo kama 6 7. Kwa hiyo na mimi nimewashika mkono vijana wenzangu. Mimi sio mtaalamu wa kunyoa, lakini nimefungua saluni, vijana wenzangu nimewashika mkono waendelee kupambana. Kwa hiyo wao wanapata 200 na mimi napata 200. Riziki iendelee kupatikana.
Sawa, wengi wanakufahamu kwa jina la Ujugu hapa, lakini hawajawahi kufahamu labda kwa majina yako kamili. Ingependeza zaidi kama
Mimi naitwa Nasiri Ramadhani Nasiri. Ndio jina langu kamili ambalo nilipewa na wazazi, ambalo ndio lipo kwenye cheti. Sasa hili la Ujugu bwana, hili lilitokea shuleni darasa la 3 hivi. Ina maana darasa la 3 mpaka sasa hivi ukipiga hesabu ile jina la Ujugu lina ndevu. Wao ni wenzangu tu darasa la 3 akanitunga jina Ujugu Ujugu. Nilikuwa napenda kwenda na karanga shule. Zile karanga za maganda zile pa pa Singida huko. Unaenda na karanga, basi nilikuwa najaza kwenye begi, hata daftari siweki hata moja. Nikifika na wagaia washikaji. Kwa hiyo kuna jamaa mmoja akasema, "Hivi mnajua karanga jina lingine linaitwa Ujugu?" Ah, Ujugu Ujugu. Sasa mimi ile jina baya nililichukia. Na unajua kitu kibaya ukikichukia utotoni ndo kinazidi. Yeah. Basi kaenda mwisho wa siku baba akaanza kuita baba Ujugu, mama akaanza kuita mama Ujugu. Mama Ujugu, Ujugu yupo? Eh, yupo. Mwisho wa siku na mimi nikizingua nyumbani Ujugu wewe. Kwa hiyo nikaa nakasirika, ndo linaenda linaenda, mwisho wa siku sasa nimekuwa mtu mzima. Baada ya kuwa mtu mzima, wale nilosoma nao wanaendelea kuniita, wengine tunakutana nao, kwa nini wanakuita Ujugu? Nikiwasimulia wewe Ujugu Ujugu, jina linabadilika tena. Mwisho wa siku nikaona nilitumia kama brand kwa sababu ni jina langu. Kwa hiyo nikaamua kuligeuza, nikaitumia kama brand. Mimi wakati naanza kuingia kwenye biashara hizi nilikuwa na duka moja kubwa sana la vipodozi. Nikaliita Ujugu Cosmetics. Likawepo pale kubwa kubwa, limeenda limeenda, nikaingia kwenye biashara ya mipira hii. Baada ya kuingia kwenye biashara za mipira ndio hiyo nikapiga Ujugu Arena. Sasa hivi kuna Ujugu Cosmetics. Kuna biashara vingine tunavifanya ambavyo havihitaji media, havihitaji kelele. Kwa hizo biashara zenye kelele ndio hizi kama hivyo unaziona. Lakini zipo biashara zingine ambazo hazihitaji kelele, zinatumia jina la Ujugu hivyo zinaenda.
Sawa, tumeona kakako Haji Manara amekuja hapa kukusapoti na kuzindua ama kufungua barber shop yako hii. Ni hatua kubwa. Pengine wewe ukaribu wako na Haji kwa namna moja ama nyingine ulianza vipi na maisha yenu mpaka leo hii hapo?
Bana Haji ni ndugu yangu sana. Yaani ananisupport mambo mengi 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 sana. Mimi namshukuru sana sana. Na nashukuru sana kukutana na Bro Haji kwa sababu vitu vingi sana ananibeba. Tumekutana kwenye haya magrupu ya mpira. Baada ile Ujugu kutokea kwa Samatta pale.
Kwa Samatta mwaka 2020.
Baada ya kutokea 2019 ile corona ile mpira ukasimama kidogo, na mimi ndo nikatengeneza banda pale, yani mpira unasimama ile ulivyokuja kurudi ndo na mimi banda likaanzia pale. Kwa hiyo mimi Haji alinikubali kutoka pale kwa sababu Haji kipindi hicho alikuwa yuko Simba, afu mimi nikapiga ile katuni fulani nilipiga pia kuwatania Yanga. Kwa hiyo ile aliipenda kona goli ile nilikuwa naitwa. Ile aliipenda sana. Kwa hiyo mimi Madi ndugu yangu, Madi, kwa hiyo niko nawasiliana naye muda mrefu sana. Akamwambia bwana kijana anakukubali sana. Mpe namba, ndo nikaanza kuingia kwenye magrupu makubwa makubwa. Kingi huko namcheki mzee Mangungu yupo, huku mara Helsi yupo, mara sijui nani yupo, nani yupo, watu wazito wazito. Kwa hiyo mwisho wa siku na mimi kwa sababu mdomo mwingi, napiga miguu yote huku huku, watu wakawa wananikubali. Nashukuru wale wale mabro ambao nimewakuta kwenye magrupu, wamekuwa rafiki zangu, wamekuwa ndugu zangu na wananisupport vibaya mno. Ya, mpaka sasa hivi.
Pengine ushawahi kukosa msaada kutoka kwa watu wa karibu ama tuseme mashabiki wa timu hizi za Simba na Yanga kutokana na maandiko ama caption ambazo wanaziandika kwenye bango lako?
Hapana, wengi wao wanachukulia ni utani. Wachache sana wale ambao hawajui kwamba mpira ni utani ndio huwa inatokea. Lakini mara nyingi lile bango langu mimi watu wanalichukulia kama utani, wanacheka, wanafurahi, na ndio wateja wangu wakubwa ambao wanakuja bandani. Mimi bwana, lile bango la mpira jinsi nilivyolianzisha halikuwepo na kampuni yoyote. Mimi lengo la lile bango lilikuwa kwamba nataka nimpate mteja ambaye anatoka mbali. Yaani nisiwapate wale wale wateja ambao wako pale pale Buza ambapo ndo banda lilipo. Naandika na posti mtandaoni. Kwa hiyo vile jinsi mimi ninavyoandika sikuanzisha mimi. Ile misemo unajua ipotoka sisi tunakuwa, Unaweza kupita kwenye bango unakuta kuna msemo umeandikwa unabaki unacheka. Lakini walikuwa hawaendelezi au kwenye magari. Lakini wakawa hawaendelezi, unaweza kupita mwezi mzima hawajaandika tena. Unaweza kupita baada ya siku tatu ukakuta ndo wameandika. Kwa hiyo ile misemo ilikuwepo tokea mimi nakuwa. Kwa hiyo mimi sikuwa mwanzilishi. Ila mimi nilikuwepo mwanzilishi kuitoa mtaani kuipeleka kwenye mtandaoni sasa. Kwamba hii inatakiwa iende mtandaoni. Kwa nini mitandaoni haipo? Hakukuwa na mtu anayefanya. Ndio maana unaona mimi ninavyopiga hata wengine wakiiga Ujugu yuko pale. Kwa sababu mimi ndo nimeianzisha mtandaoni. Kwa hiyo ile ilikuwepo. Watu walikuwa wanafanya lakini hawaizingatii. Kwa hiyo mimi nikaamua kuizingatia kuipeleka mtandaoni. Nikaongeza na ubunifu wangu, nikaongeza na akili yangu nikaiweka. Kwa hiyo bango alikuwepo na Chombo chochote. Mimi nikopo nataka nimpate mteja wa Mbezi aje Buza, mteja sijui wa wapi aje Buza, mteja sijui wa Kawe aje Buza, mteja wa Kinondoni aje Buza kuangalia mpira. Nafanyaje? Ngoja niposti mtandaoni niweke kama wengine wanavyofanya biashara zao. Huyu anauza duka pale, anaposti mtandaoni, wateja wanafanya nini? Wanakuja. Na mimi nikaamua kuifanya biashara yangu kisasa. Mwisho wa siku watu wakaona mbona pale kuna fursa. Hili bango mbona linatembea sana. Asasi akasogea, NBC benki ikasogea, Boni Yai tunapiga yai, yani ukitaka yani Boni Yai yale mayai. Ukitaka kushindana na Boni Yai, labda wasitage kuku, utage wewe mwenyewe. Yani ukitaka kushindana na mayai ya Boni Yai, wasitage kuku, utage wewe mwenyewe. Kwa Boni Yai akasogea, PM Bet watu wa kubeti wakasogea, hao wote napiga nao kazi. Kuna jamaa anaitwa Ino ambaye huyu anauza vitanda yuko Arusha pale. Naye akasogea kwenye bango. Kwa hao anapiga nao kazi na wameona kuna fursa, ili bango linatembea sana. Na kweli biashara zao zinatembea kwenye bango zinatembea, fursa kubwa wanapata.
Pengine unatamani kufanya kitu kama tuseme ukumbi wa kuonesha mpira na hapa Mwananyamala kama ilivyo ambavyo unavyobuza.
Hiyo mipango yangu. Na mabanda ya mpira sio la Buza tu. Na mabanda kama matatu hivi, matatu manne yanafika. Yanapiga kazi. Ila lile kubwa kabisa ndio liko Buza. Lakini kuna mabanda mengine yanapiga kazi, yanaitwa Ujugu Arena lakini yanapiga kazi. Lakini linalojulikana sana ni la Ujugu ambalo liko Buza pale. Na mpango pia wa kufanya kitu kingine hapa. Yaani ukimaliza kuangalia mpira unaenda kunyoa au unanyoa unaangalia mpira. Kuna site nishaongea na dalali ipo. Yeah, kuna site ipo kubwa. Kwa kuna mpango wa kufanya hivi.
Bwana Ujugu, wewe ni mdau mkubwa sana wa michezo, sio Tanzania hata nje ya nchi pia.
Ndio. Ndio.
Na tumeona tangu Simba walipopoteza kwa mabao 5-1 dhidi ya Yanga Novemba 5 mwaka jana, umekuwa ukiandika kiingilio 100 Simba kwa maana ya 500, au kama ni 1000 unaandika 100 Simba ziwe mbili.
Ndio. 500. Yeah.
Tarehe 8 tunaelekea kwenye dabi nyingine ya Kariakoo. Kwa upande wako, maoni yako ni yapi kuelekea mechi hii?
Kwanza waniletee bei mpya. Yaani kwa sababu ile ndio iliniletea bei mpya 100 Simba ziwe mbili. Mimi naomba mechi hii waniletee bei mpya. Kwa akipigwa mtu 4 basi tutaenda na 400 ziwe 3. 400 ziwe kwa hiyo waniletee bei mpya. Kwa hiyo mimi nachoomba tarehe 8 akandwe mtu kweli kweli waniletee bei mpya. Mimi natembea tu na vile vitu. Bana, mechi ya tarehe 8 ni ngumu sana. Sababu Simba amekopa mnyonge kwa mechi kadhaa wakikutana na Simba na Yanga. Lakini tumeona Simba anaendelea kuimarika. Kwa hiyo kuna Simba mpya tutaenda kuiona hii afu pia hata pointi zao pia zinafanya mechi izidi kuwa ngumu. Kwa hiyo kuna mechi fulani tutaenda kuiona. Yanga atataka kuendeleza kile kile alichokuwa anakifanya. Yanga anataka ubingwa. Kwa hiyo kuna mechi fulani hivi tutaenda kuiona ambayo itakuwa nzuri sana.
Kwa upande wako lakini ushindani unauonaje kwa upande wa mbio za ubingwa lakini pia mbio kwenye ligi kwa ujumla?
Bana, ubingwa ushindani umekuwa mkubwa, lakini ushindani umekuwa kwa timu mbili tu. Yaani timu zingine zimekuwa kama hazigombei ubingwa, zinang'ang'ania tu zisishuke daraja, yani ziko zinang'ang'ania tu top 4. Hakuna ule ushindani kusema kwamba kuna timu kutoka chini na kupigania ubingwa. Yaani miaka yote imekuwa timu mbili, timu mbili, timu mbili. Mimi mshabiki wa Mtibwa. Kipindi mimi nakuwa naanza kujua mpira ndo Mtibwa ilibeba ubingwa. Kwa hiyo nilijikuta 99 na 2000. Miaka miwili mfululizo Mtibwa inafanya vizuri. Mtibwa ndio ilikuwa inapeleka wachezaji nani timu ya taifa kuliko Simba na Yanga. Kina Maxime, kina Monjaliseki, kina Amili Mafta, kina Abdalla Juma, wote hao walikuwa kina Shani Rashid. Wote hao walikuwa wanaitwa timu ya taifa, wengi kuliko Simba na Yanga. Mimi ndo pale nikajikuta na kuwa Mtibwa. Tobias Kifaru alikuwa anaongea kuliko hata bro wangu Manara. Yaani huyo ndo msemaji, ana miaka 30 yuko Mtibwa pale. Alikuwa anaongea kuliko hata Manara. Bro wangu alikuwa anaongea kuliko. Sasa hivi kazeeka. Kipindi hicho kijana anaongea vibaya mno. Ndo kikaja kizazi cha kina Manara hapa. Kwa hao ndo walionivutia mimi kuwa mshabiki wa Mtibwa. Wewe mwenyewe unaelewa timu ikiwa inafanya vizuri. Sasa hivi tuna washabiki wengi sana vijana wa Man City. Na hapa Liverpool inafanya vizuri, tulikuwa na watoto wengi shule ya msingi ambao wanashabikia Liverpool. Kwa hiyo na mimi ndo kilichonikuta mimi kipindi hicho naanza kujua mpira 99 na 2000 nikajikuta nakuwa Mtibwa. Watu kaambia mimi Mtibwa wanakataa. Ah, lazima utakuwa Simba na Yanga, lakini mimi ndo nilikumbwa na kile kitu.
Pengine wanaamini kwamba wewe kati ya hizi mbili Simba au Yanga upo upande mmoja, lakini unaogopa kuwa biasness kutokana na biashara yako.
Mimi napenda mpira sana, nisingejificha. Mimi napenda mpira sana. Yaani siwezi kujificha. Nikikopo napiga kwenye bango nafanya mambo yangu mengine. Kwa sababu Arsenal naipiga kwenye bango. Mimi nashabikia Arsenal na ni chama langu na nalipenda vibaya mno. Nalipiga kwenye bango, lile bango halina timu. Mimi ndo mwenye timu. Mimi mwenyewe sasa naipiga Arsenal afu naumia.
Kwa hiyo anayeandika pale ni wewe.
Naandika mimi mwenyewe kila kitu, naandaa mwenyewe kila kitu, naandika mwenyewe.
Bwana, shukrani sana Ujugu.
Bana, nawashukuru Ujugu hapa.
Ujugu hapa.
Ujugu hapa.